Kwa nini mahali alipozikwa Mkristo au kwenye kaburi lake unasimikwa msalaba? Msingi wa imani hii na fundisho hili unapatikana katika sakramenti ya ubatizo. Kwa ubatizo tunafanyika wana wa Mungu. Kwa ubatizo tunaingia katika fumbo la Kristo la mateso, kifo na ufufuko, kwa sababu katika ubatizo tunasafishwa katika dhambi, tunatakatifuzwa na kuwa wana wa Mungu na wafuasi wa Kristo. Na hivyo tunashiriki via kazi ya ukombozi katika mateso, kifo na ufufuko wake. Na ndiyo maana kifo cha Mkristo kinapata maana katika Kristo mwenyewe aliyeteswa, akafa, akafufuka. Na ndiyo maana sala yetu kubwa tunapomwombea hata marehemu tunasema basi tunamuombea fulani ambaye basi katika maisha yake, katika ubatizo alishiriki fumbo la Kristo la mateso na kifo, umjalie pia aweze kufufuka. Kwa hiyo msalaba unapowekwa pale, basi kiini chake na fundisho ni matumaini ya ufufuko. Maisha yetu hayaishi katika kifo. Maana yake tunamfuata Kristo, yeye aliyetuonyesha njia hii katika msalaba wake. Kweli aliteswa, akafa, akazikwa, akafufuka. Na hivyo ule msalaba tunapousimika, tunamuomba malaika ulinde, tunamuomba huyu anayesafiri, msalaba huo ulio ishara ya ukombozi katika maisha yake aliyoyamaliza hapa duniani, basi yeye aliyemtumainia Kristo aliyemkombozi akafa msalabani aweze pia kumfikisha katika uzima wa milele. Ndiyo maana tunaweka ule msalaba, na ina maana kubwa sana katika safari na maisha ya Mkristo na hata katika kifo cha Mkristo.